Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa taasisi hiyo Manga Nasoro amesema lengo la kuweka kambi hiyo ni kuwasaidia wananchi ambao hawawezi kumudu gharama za matibabu. Amesema huduma za uchunguzi zitakuwa hazina malipo yoyote, hivyo amewataka wananchi wa Zanzibar kutumia fursa hiyo ya kuchunguza afya zao kwa kuangalia maradhi mbalimbali yakiwemo saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya matiti, shinikizo la damu pamoja na kuchunguza afya matibabu ya meno.
Hospitali ya Mnazi Mmoja watakuwa ni mashahidi jinsi inavyoendelea. Kuna wagonjwa ambao tumewahudumia vipimo, kuna wagonjwa ambao tumewahudumia kwa ajili ya dawa, kuna wagonjwa ambao tumewasafirisha kutoka mjini hadi katika majumba yao kwa sababu walishindwa na nauli, na kuna wagonjwa ambao wamesafirishwa kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam. Sasa kutokana na hayo tumeona kwamba taasisi hii isiishie hapo. Kwa kushirikiana na taasisi ya Jamii Bora tumeandaa kempu kwa ajili ya kuchunguza maradhi na matatizo mbalimbali ya kiafya.
Naye daktari anayeshughulikia taasisi hiyo Sudi Mgaya amesema katika uchunguzi kutakuwepo na madaktari bingwa kutoka Tanzania bara na visiwani ambao watachunguza afya za wananchi na kuwapatia matibabu kwa wale watakaobainika na maradhi.
Kuchunguza maeneo yafuatayo. Kwanza tutachunguza saratani ya matiti kwa wanawake. Ni tatizo ambalo linakuwa kwa kasi. Vile vile pia tutachunguza saratani ya shingo ya kizazi. Ni tatizo ambalo linakuwa kwa kasi vile vile. Wataalamu wa data watatueleza baadaye inshallah. Lakini vile pia tutachunguza maeneo ya shinikizo la damu. Pia nalo ni tatizo ambalo linakuja kwa kasi sana. Lakini vile pia tutachunguza kisukari. Kwa sababu shinikizo la damu na kisukari ni kama baba na mama, yani umo, yani wanafanana fanana. So inshallah tunategemea kuchunguza kisukari, lakini pia kwa kempu hii tutachunguza afya ya kinywa na meno.
Waziri wa Afya Mheshimiwa Hamadi Rashid Mohamed ameitaka taasisi hiyo kuzingatia utoaji wa huduma za matibabu kwa wale wagonjwa watakaobainika kudundikana maradhi sambamba na kuwapatia dawa za matibabu. Aidha, ameshukuru taasisi hiyo kwa kuweza kujitolea kwa kutoa huduma za kuchunguza maradhi kwa wananchi wa Zanzibar, kwani kufanya hivyo kutaweza kuisaidia serikali katika utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wake.
Hili ni tukio la kwanza kwa upande wa Zanzibar, kwa jumuiya ya Kiislamu kuweza kufanya tukio hili kubwa sana. Kwa hiyo kunatakiwa tahadhari nyingi sana zichukuliwe na maandalizi ya uhakika yafanyike. Ndio caution yangu ya kwanza. Na la kwanza la kufanya, kwa sababu watu wengine watafikiri kuna kutibiwa, kumbe hapa tuna screening. Hii taaluma lazima itolewe uzuri, maana kutibu na screening vitu tofauti, ni kujua matatizo ulionayo. Na hii itatusaidia sana sisi kwa upande wetu, kwa sababu watu wengi wanaenda hospitali, daktari hawezi kukutibu kabla hajajua una tatizo gani. Na inawezekana kwa sababu hukupata daktari bingwa kuangalia matatizo yako, akakuandikia daktari ambaye hana ujuzi sana naye, akakuandikia matatizo ambayo sio sahihi. Unapofanywa rifaa ukaenda pahala pengine, akasema huyo daktari mbona hakukosea, hebu anza tena mavipimo. Sasa nasema hii pengine fursa hii ielezwe vizuri kwamba ni fursa ya aina yake, huji kutibiwa, lakini huja kujua una tatizo gani.
Nikiripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.